Karibu Tuzo Online.
Wewe jiulize, Pamba na ukubwa gani, Pamba na ubora gani wa kumzuia Simba asifanye mazoezi? Kuna viongozi ambao sio wa Pamba washafika Mwanza, washacheza mechi. Yule Libasse Gueye ukamwona kama YAMAL.
Walifungwa lakini
Tarehe 5 hiyo nakwambia. Yule Libasse Gueye utamuona kama YAMAL.
Atakuwa kama yule aliyomchukua Zimbwe au atakuwa zaidi?
Yule nani huyu OURA, si ndio? Unaweza ukamuona kama RAPHINA.
Upo salama kabisa.
Mimi mema, namshukuru Mungu, chuma cha 27 leo tunaendelea vizuri, atakavyo tutamaliza, asipotaka mwenyewe pia hatutomaliza. Kwa hiyo jambo kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tena nimekutana na Tuzo.
Jana nimekuona ulienda kwenye iftari ya familia, umekutana na ndugu zako, mambo yalienda vizuri?
Namshukuru Mungu, ni heshima kubwa ambayo jana nimepewa kwa udogo wangu, kwa nafasi yangu. Nawapongeza sana klabu ya Yanga kwa kuandaa lile jambo, lakini vile vile pia kwa kuhitaji watu wenye uhitaji wa kuhudhuria ile iftari. Unajua Tuzo, tunaweza tukazungumza Yanga kwa nini wanapenda kufanya mambo mengi kwa wakati mchache, lakini nimegundua mambo mengi wanaoyafanya Yanga ni mambo yenye uhitaji. Iftari jana ilikuwa ina uhitaji wa watu na watu wamepatikana, na mimi niseme kwa dhati ya moyo wangu nawapongeza Yanga, lakini nampongeza na mtu aliotoa wazo na mtu aliotoa mchango wake na mtu aliotoa pesa zake kuandaa ile iftari. Kwangu ni jambo kubwa sana.
Ndugu yenu Miraji anasema sio jambo baya ambalo mmelifanya na amewapongeza, na amesema kama angepata mwaliko pengine angekuja, lakini anasema angefurahi sana ile iftari kama ingetolewa kwa watoto yatima hivi, mkaa sehemu fulani hivi, tofauti na watu ambao pengine amewaona nakuta waandishi wa habari maarufu kina nyinyi influencers. Anasema anatamani sana ingekuwa kwa watoto wenye uhitaji.
Umaridadi ufiche umaskini. Mimi naamini watu waliokuwepo pale wengi sana walikuwa na uhitaji. Yes, na uhitaji umewafikia. Lakini nimpongeze Miraji kwa sababu ni mtu mwenye kuona na ni mtu mwenye kufuatilia taasisi kubwa kama ya Yanga. Nimkumbushe klabu pekee Tanzania, inawezekana Afrika na dunia nzima, yenye tabia ya kujali watu wake wenye mahitaji ni Yanga.
Na amelisema ile mnafanya tu siku moja kabla ya mechi, amewapongeza.
Yes. Kwa hiyo tumeshafanya sana hayo mambo kwa watoto wenye uhitaji kama maarufu watoto yatima. Lakini jana tumekwenda kugusa jamii nyingine, jamii yenye uhitaji, lakini jamii ya familia ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kila alichokifanya jana Yanga, mimi naamini kilistahiki kwa 100% kama sio 90. Kwa hiyo haya mambo mengine yatakuja kwa namna moja ama nyingine. Na wakati mwingine watu wanakosoa jambo kwa sababu ya utani wa jadi. Lakini kwa mimi nilivyohudhuria lile jambo, nimehakikisha na nimeamini watu wengi waliofika pale ni watu waliokuwa na uhitaji mkubwa sana wa ile iftari, na wameipata.
Wameipata, wameridhika.
Na wameipata na wameridhika. Unajua, nimeona picha nyingi sana zinamuonesha mchambuzi mmoja Ambokile akionekana kwenye ile iftari. Lakini mimi nikwambie Tuzo, moja ya mtu ambaye ana uhitaji mkubwa sana ile iftari ni Ambokile.
Moja
ya mtu mwenye uhitaji mkubwa ile iftari ni Ambokile. Kwa sababu ni muumini wa haki, lakini pia ni muumini wa mpira wa miguu. Na ile iftari ya kuhitaji watu yatima imehitaji watu wadau wa mpira na watu ambao wanajua mchango wa mpira wa miguu. Na ndio maana tukamwona Ambokile alikuwepo pale jana.
Umesema ni mtu wa haki Ambokile.
Chuma cha Mjerumani hicho.
Umesema ni mtu wa haki.
Mimi moja ya mtu ambaye napenda namna anavyowakilisha hisia zake, namna anavyowakilisha maudhui yake ni Ambokile. Whatever kama kuna upande mwingine anawakwaza, lakini binafsi vile anavyowasilisha hoja zake mimi zinanifurahisha sana, na mimi wakati mwingine nakaa peke yangu nyumbani nacheka sana. Kwa hiyo chuma cha Mjerumani kikinguruma. Sio dhambi akiwa mwanachama wa Yanga. Tumesha kushuhudia wapo baadhi ya wachambuzi nao pia ni wanachama wa Simba. Tumesha kushuhudia wapo wachambuzi lakini pia ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo in case kama itakuwa ni Ambokile ni mwanachama wa Yanga, yes, kila anachofanya ni jambo sahihi na anachofanya kina makosa kwenye jamii.
Bwana, kuna mechi mbili zinafuata. Mnyama anaelekea kule Mwanza. Wananchi tayari mpo zenu pale Arusha dhidi ya TRA, mnyama dhidi ya Pamba.
Yanga kienda kucheza na Azam, asipofungwa wachezaji wataumia. Tumepata majeruhi wengine.
Na hii yote Azam kuna kijiji kakaa nacho kwa mpakati maalum kuhakikisha kwamba bwana safari hachomoki. Sasa ngoja tarehe 5 mechi ya Simba na Azam. Yule Libasse GUEYE ukamuona kama YAMAL.
Walifungwa lakini
Tarehe 5 hiyo nakwambia. Yule Libasse GUEYE utamuona kama YAMAL.
Atakuwa kama yule aliyomchukua Zimbwe au atakuwa zaidi?
Yule nani huyu OURA, si ndio? Unaweza ukamuona kama RAPHINA. Watakavyoteleza namna hiyo pembeni. Akichomoka Azam ana chuma tatu.
Unamaanisha Libasse GUEYE atakuwa kama yule wa pale Amani?
Atakuwa kama YAMAL. Inawezekana pale Amani, yani Amani pia akazidi mara mbili yake.
Atakuwa ni sababu ya ubora au kwa sababu ya namna nyingine?
Tuzo, ratiba inatubana sana. For sure kabisa. Ratiba inatubana, ratiba inashindwa kuonyesha ubora wetu, lakini ratiba pia inapelekea wachezaji wetu wengi kupata majeruhi. Kuna namna bodi ya ligi, kuna namna TFF wakae waone ni namna gani watasolve hili tatizo. Kwa sababu unapoamua kuinyonga timu moja kubwa, unajua unakwenda kutengeneza chuki na timu nyingine. Kwa hiyo wakae waone ni namna gani na wao wanaweza wakawapa favor au na wao pia wanaweza wakawabana kwenye ratiba ili nguvu ziwe sawa. Lakini ikiendelea hivi sisi tutaendelea kulalamika, tukiendelea hivi sisi tutaendelea kutoa kasoro kwenye bodi ya ligi na kamati zao za masimamizi. Lakini pia tunamuomba, mimi hapa ningelikuwa mshauri wa Ally Kamwe, kipindi hiki asiongee kitu.
Ungekuwa mshauri wa
Ally Kamwe, kipindi hiki asiongee kitu.
Kwani asiongee kitu?
Yaani kipindi hiki ni bora achambue mpira. Kipindi hiki Ally Kamwe ni bora aseme tumemwongezea mchezaji wetu mkataba miaka 2 mwaka mmoja. Lakini akija na statement yote ya kuikosoa bodi ya ligi anapigwa nyundo. Hii kazi atuachie wenyewe.
Jana tulikuwa tunapiga mahesabu pale na Ally Kamwe. Akauliza wamemaliza mechi saa 5 usiku dhidi ya Azam. Wanatakiwa kwenda kucheza saa 10 dhidi ya TRA. Masaa 72 yatakuwa yametimia kwa mujibu wa kanuni, ikawa inaonekana yanakuwa hayajatimia. Akalihoji hilo.
Tutarudi pale pale tu. Bodi ya ligi wanapaswa kutuangalia kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana akakwambia Ally Kamwe hapasi kupaza sauti sana. Amewekwa kwenye mtego na asipokuwa makini ataingia kwenye ule mtego. Na akiingia kwenye ule mtego tutalia sana. Sikitiko langu kwa sababu najua viongozi wa Yanga wanavyompenda Ally Kamwe, wanaweza wakachanganyikiwa, msemaji aweza kumwambia Uchebe kawe msemaji wetu. Hapo ndo tutaharibu kila kitu sasa.
Yaani ikitokea lolote kwa mwenyekiti wa wasemaji, hata Uchebe anaweza kuwa msemaji.
Viongozi wa
Baba bwana Dossa, karibu bwana, uwe msemaji wetu hapa.
Mimi naweza nikasaidia kidogo, lakini hofu yangu akipewa Uchebe
Hapo unapata mashaka.
Hapo mashaka makubwa sana. Lakini mimi naamini bodi ya ligi pia inafanya kazi kwa weledi, na mimi naamini kwenye hili jambo la ratiba watakwenda kuliangalia upya namna gani utaona na sisi watakwenda kutupanga na sisi tupate auheni ya kuchezesha wachezaji wetu wote tunawataka.
Unaona mkifanya vizuri dhidi ya TRA licha ya kumkosa Bacca, Depu.
Mechi ngumu, mechi nzuri, na Singida ni moja ya timu ambayo TRA, yes.
TRA.
TRA ni moja ya timu ambayo imeingia kwenye kumbukumbu bora sana duniani. Ukitafuta timu kwenye miaka hii minne mitano iliyofanikiwa kuifunga Yanga goli 3, basi ni TRA. Zamani kwa wanajulikana kama Tabora.
Kwa hiyo ni kumbukumbu bora sana eh?
Sana kwao. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo mzuri, mchezo mgumu. Mimi naamini tutashinda. Na mimi naomba tushinde. Kwa sababu any case tukitoa suluhu ubingwa tutauweka rehani. Any case tukifungwa tutapoteza matumaini ya ubingwa msimu huu. Na hii yote imekuja kwa sababu mpinzani wetu msimu huu ameimarika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yote kwa yote, mchezo wa TRA na Yanga kwetu ni mchezo muhimu sana. Likitokea tumefungwa, ikitokea tumetoa suluhu tuzo, mimi naweza nikakwambia yule jamaa ana nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Kitoka sare na TRA.
Yule jamaa anaweza nikakwambia anakuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Yeye anaenda kucheza na Tabora. Mechi itakuwa na Pamba. Mechi itakuwaje?
Pamba fainali kwake. Nilikupa mechi tatu. Simba akimfunga Singida, Simba akimfunga TRA, Simba akimfunga na Pamba. Simba kafanikiwa kumfunga nani? Singida. Kamfunga kwa mbinde sana, si ndio? Simba anaenda kucheza na Pamba kesho kutwa. Hiyo ni fainali.
Simba na Pamba ni fainali.
Fainali hiyo. Yeyote anashinda fainali.
Yaani Pamba anaweza kumfunga mnyama.
Fainali hiyo. Kwa sababu hivi vilabu hivi tuzo kuwa navyo makini sana. Hivi vilabu vimekuwa kama vile chama cha SACCOS. Yaani wana mabranch yao. Wana mabranch yao. Sasa yes.
Yaani vilabu vina mabranchi ndani ya vilabu.
Sasa mbaya zaidi, wewe mpinzani ukienda kucheza na branchi la mwenye chama lake. Kwa hiyo Simba anaenda kucheza na Pamba. Hey.
Ambalo ni branchi la mwenye tawi lake.
Hey, hey, hey. Tusubiri tufike hiyo mechi.
Yeah?
Tusubiri kwa hamu hiyo mechi. Ni mechi nzuri sana. Na ni mechi ambayo ya kuiangalia dakika zote 90. Na inaweza ikatoa majibu ya moja kwa moja Simba na ubora kiasi gani na Yanga na nafasi kiasi gani ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Kuna mtu ambaye ana nguvu pale Pamba, nje ya Pamba wenyewe.
Nimekwambia hivi vilabu viko kama vile SACCOS, vina mabranch yao. Nimetumia msemo huo wa kufumba mambo mengi sana, lakini kuna watu wamenielewa. Na Simba mwenyewe anajua mimi naenda kucheza na timu gani pale.
Kwa wale ambao hawajaelewa kama mimi,
Utaelewa. Wakati ukifika utaelewa. Baada ya mechi utaniambia kwa nini ulikuwa umesema maneno yale.
ila Simba najua anaenda kucheza na timu ya aina gani.
Simba anajua. Na anajua anaenda kukutana na ushindani wa aina gani. Na asipokuwa makini anapoteza huo mchezo. Na asipokuwa makini anatoa suluhu kwenye huo mchezo. Pamba ni wagumu hususan wakicheza kwenye ule uwanja wao. Msimu uliopita tuzo kumbukumbu ambayo mpaka leo haifutiki kwenye vyombo vya habari. Simba likataliwa kufanya mazoezi pale.
Yaani timu kama Pamba inampa ugumu Simba kufanya mazoezi.
Umejiongeza hapo.
Bado kidogo.
Unapenda sana vya kunyonga. Wewe jiulize Pamba ana ukubwa gani? Pamba ana ubora gani wa kumzuia Simba asifanye mazoezi? Pamba ana nguvu gani ya kusababisha baadhi ya watu wa Simba kupelekwa kituoni? Hii itakuwa kama vile unaangalia tamthilia. Mwisho pale unaambiwa behind the skin, ndio hiyo.
Kwamba behind the scene ikija ndo sio Pamba, kuna mwenyewe.
Utaelewa.
Si ndio?
Tuzo nataka kunipeleka tulipotoka huko.
Anawasaidia. Kuna ndugu zangu wananiulizaga, bwana wewe hujauliza swali, kwani ulimwacha Yohani? Kwa ndio wanajitahidi waelewe kama mimi.
Na mimi huwa ni mtu wa pwani, huwa mara nyingi sana natoa maneno ambayo yatafumba fumba maana. Kwa hiyo behind the skin baada ya mechi njoo niulize. Kwa nini ulisema maneno haya?
Ndio tutapata majibu vizuri.
Kuna viongozi ambao sio wa Pamba washafika Mwanza washacheza mechi.
Kuna viongozi ambao
Sio wa Pamba, washafika Mwanza na washacheza mechi.
hiyo dhidi ya mnyama wamecheza dhidi ya Pamba wenyewe au dhidi ya mnyama?
Zidi ya mnyama.
Wametangulia lini hao?
Hiyo siri sasa.
Dhidi ya kambi.
Hiyo siri ya kambi. Sio kila kitu unapaswa kukwambia, nyingine kodi.
Ila wapo.
Washafika.
Waje adhari nani, Pamba au mnyama?
Au mpinzani.
Kwa hivyo kuna viongozi ambao sio wa Pamba wamekuja Pamba, mjihadhari.
Na baada ya mechi ikitokea Simba kafungwa. Pamba amefungwa. Sisi mashabiki wa mkopo wa Pamba tutalalamika sana
Itawauma sana kuliko Pamba wenyewe.
kuliko Pamba yenyewe.
Sawa, shabiki wa mkopo wa Pamba kama ulivyojisemea mwenyewe.
Shabiki wa mkopo wa Pamba tutalalamika sana. Wewe baada ya mechi, si wanacheza lini?
Wanacheza tarehe 19
Itakuwa ni Alhamisi eh?
baada ya mechi yenu kesho, kesho kutwa.
Alhamisi. Tutaiangalia mechi. Alafu baada ya mechi tutafanya jambo tulizungumzie ili nikwambie hii ndio ilikuwa maana ambayo mimi nilikuwa nasema.
Jana tunapiga stori na Ali Kamwe akasema kwamba inaonekana kuna watu wamehamia kwenye upande huo. Yaani anaona kama sio kitu cha kawaida hivi kwa namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakipata majeraha ndani ya klabu yenu.
Majeraha yapo. Na mimi nimpongeze sana Ibrahim Bacca.
Moja ya mchezaji ambaye anajitolea sana kwenye klabu yetu. Unajua Tuzo, Ibrahim Bacca hakustahili kucheza mechi dhidi ya Azam. Lakini kwa kuwa ni mwanajeshi, lakini kwa kuwa ni mwanayanga halisi, ameamua kwenda kucheza ile mechi. Ibrahim Bacca alikuwa ni majeruhi. Lakini kwa nini wachezaji wa Yanga wengi ni majeruhi? Hapo ndo tunaweza msingi wa hoja. Mimi siamini kwamba kuna watu wanatuchezea kwa imani, hapana. Ila mimi ninachoamini, ratiba ambayo tunakutana nayo sisi ndio inakwenda kutugharimu wachezaji wetu kupata majeruhi. Na hili bodi ya ligi wanapaswa kulitambua. Kama wameamua zamu hii ni upande wa mtu fulani, pia wanahitajika kutenda haki.
Lakini ratiba si yote ipo hivyo?
Hapana. Tangu Simba mechi yake imeahirishwa mpaka leo Simba hajacheza.
Anacheza tarehe 19 ratiba ilivyokuwa inaonyesha.
Kwa nini acheze tarehe 19? Mimi nakumbuka kuna mwaka wa juzi kama sio mwaka jana, mechi yetu dhidi ya JKT ilishai kuahirishwa, kesho yake ikachezwa. Bodi ya ligi walikuwa ni hawa hawa waliotoka wawili watatu. Rais wa shirikisho ni huyu huyu. Kuna namna. Yes. Na hii namna haitoki upande wa pili, inatoka pale kwenye bodi. Bodi wameshaweka mikakati yao kwamba ni lazima mtu fulani ubingwa safari ya uteme.
Maneno haya hata mwaka jana tuliyasikia, mlisema hivi hivi kuna mtu kaandaliwa.
Tutapambana. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tutapambana. Lakini bodi ya ligi wajue mamlaka waliopewa, mamlaka waliokuwa nayo, wanapaswa kuisimamia Coast, wanapaswa kuisimamia Namungo, wanapaswa kuisimamia Yanga, wanapaswa kuisimamia Simba. Asiyo Simba peke yake mwenye kunufaika na hii ratiba. Yaani Simba tangu anacheza na JK nani na Singida Black Stars almost imepita siku 7.
Sasa ratiba tayari ilikuwepo, akitoka Arusha anaenda kwa Pamba, akitoka kwa Pamba anakuja na TRA.
Si mechi ya TRA imeahirishwa? Swali letu za kuuliza bodi ya ligi, kwa nini hii mechi imechukua muda mrefu?
Kama watu wangeweka mechi nyingine ingeharibu ratiba ya Pamba.
Isingeharibu. Ndio nikakukumbusha mwaka juzi kama sio mwaka jana, mechi yetu ya JKT iliahirishwa, kesho tukaicheza.
Pengine ratiba yenu inayofuata ilikuwa inaruhusu pengine.
Tuzo, haki isimame kwa upande wote. Mimi naamini Simba na kikosi bora, na mimi naamini Simba Sina hata mashaka nalo.
Hilo hauna wasiwasi nalo.
Ila kama bodi ya ligi wameamua safari ya awamu hii wampe Simba, basi wampe kwa haki. Wasimpe kwa sababu wanamuona Yanga ameshatawala sana wakaamua kwenda kumnyonga. Leo Yanga unampigisha kama mtoto wa memkwa. Leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Haya, fitness ya wachezaji utaipata wapi? Ubora wa kocha utaupata wapi? Sababu ili kocha naye awe bora ni lazima pia apate muda wa kuiandaa timu.
Unaona kwenye peji yenu watu wanalalamika sana, kocha vipi huyu, mbona kama mbinu hatuelewi. Kwenye mechi dhidi ya Azam washambuliaji wawili, lakini timu bado ipo nyuma muda wote.
Wanaweza wakasema wakawa na haki yao ya kimsingi, lakini na wao pia waangalie ratiba. Mimi naweza nikamlaumu mwalimu, yes, mbinu hizi zinachangia sisi tusifaulu, lakini pia lazima tuende upande wa pili. Ratiba pia inatufanya mwalimu asiwe ni mbunifu wa kutengeneza mbinu. Ndio maana nikakwambia kama bodi ya ligi wameamua kumpa nani mpinzani ubingwa, wampe kwa haki. Ana timu nzuri, ana timu yenye ushindani na ana uongozi mzuri. Akipambana yeye mwenyewe pia anaweza akafanyaje? Akachukua. Lakini kwenye haya mambo ya ratiba, kama umeamua kuahirisha huku, ahirisha na huku. Sikurwa na Doto.
Sio airishe kwa Azam.
Sikurwa na Doto.
Maana na Azam naye anacheza kama nyinyi.
Azam na huyo mwingine ni kitu kimoja. Yes. Hivi wewe kwa akili yako, Azam kwa namna timu yake ilivyoendelea, wasomi waliokuwepo pale, miundombinu waliokuwa nayo, Azam wana akili ya kupuliza dawa vyumbani?
Wale wale. Unazungumzia dabi.
Azam wana akili hiyo?
Na wamelalamika wao pia wakutumia chumba.
Wanajitetea. Lakini kuna mpango mkakati, ipo timu inashirikiana na huyu bwana.